Yanga ni kabla ya mechi ya leo kati yao dhidi ya Azam FC. Azam huko nyumbani. Hii mechi kidogo ipigwe Azam Complex, imeletwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa rekodi ya kupiga timu kubwa ni moja tu kwa mtani wako Simba. Yeye mara yake ya mwisho hapo ulimpiga goli 3 kwa Stephane Aziz Ki. Kwanza salamu kabla ya kalamu. Uko vizuri bamkwe?
Mimi niko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri zaidi ya jana.
Shwari kabisa.
Azam FC sio wajinga kuiondoa mechi Chamazi, uwanja ambao Yanga huwa anampiga mtu chuma tano kila wakati, kuileta Benjamin Mkapa ni wajanja. Na wao wapo katika ile minajimu ya kwamba na wao maokoto kwao ni muhimu kuliko hata hizo alama tatu. Yaani bora walete mechi hapa wapate mapato ya mashabiki kiwanjani
Na watu wakijaa ile.
kuliko kwenda kucheza mechi Chamazi ambako mashabiki ni wachache. Kwa hiyo wametumia akili kubwa kwamba wanajua matokeo wanaweza wakayakosa, lakini muhimu kwao kwanza ni maokoto. Hii mimi niseme kwamba Azam ni wasifu, wamefanya kazi nzuri, wameileta mechi sehemu salama, lakini kubwa kuliko lote ni katika yale matukio ambayo wameona labda ikiwezekana klabu ya Yanga iwe ni klabu ya mfano kuigwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Matukio mengi ni mazuri ambayo yanafanywa na Yanga, kwa hiyo wanaweza kutembelea huo upepo. Umeona wameachana na mambo ya ulozi, stori za ujinga ujinga. Saizi na wao wameingia kwenye kadi za wanachama kama ilivyo Young Africans, na vilabu vingine inabidi vifuate, lakini kama wataendelea kuzembea tutawaacha mbali. Sisi tuko serious. Unaona hapa leo tuko tangu asubuhi tunatatua matatizo ya kadi za wanachama za watu. Tumekuja hapa, mtu anataka kujisajili anapata kadi muda huo huo. Tuko serious. Kwa hiyo Azam nao wametembelea fursa, wameweka na wao tenti lao pale, na wao wanasajili na sisi tunasajili. Tuko kwenye level za kukimbizana. Baada ya miaka 5 utakuwa unaizungumzia Yanga na Azam tu, madunduko utaachana nao.
Yaani kwamba Simba atakuwa hayupo kwenye mazungumzo.
Yaani baada ya miaka 5 utakuwa unazungumzia Yanga na Azam, kwa sababu mpaka sasa hivi brother, mechi yenye mvuto kwenye ardhi ya Tanzania ni mechi kati ya Azam na Yanga, sio timu nyingine. Ndio mechi ambayo unaangalia mechi ya Manchester City na Liverpool. Yaani unapoangalia mechi ya Manchester City na Liverpool ndivyo ambavyo unaiona mechi ya Azam na Yanga. Hebu tazama mechi ya Liverpool na Man City wakati inapigwa. Nani ambaye hajaenjoy mpira? Uwe shabiki wa Manchester, uwe Liverpool, uwe Arsenal, uwe sijui Newcastle, uwe nani. Mechi ya Liverpool na Man City ina mvuto. Kila mtu anatamani kuiona. Na ndivyo hii ilivyo sasa hivi kwenye ardhi ya Tanzania. Mechi inayochezwa Yanga na Azam, uwe Kolo, uwe sijui Kosi, uwe Mtibwa, uwe wale Masoko wanaitwa nani wale?
Mashujaa.
Yaani uwe klabu yoyote, hiyo mechi lazima utamani kuiangalia. Ndio maana umeona mechi imekuja kuangalia na watu wakubwa. Huyu sio mtu wa kawaida unajua.
Okay. Mtu mzito.
Mtu mkubwa. Katoka mbali kaja kuiangalia mechi ya Yanga na Azam. Huyu anaona mechi za Makolo asema hao kawaida mtawapiga. Mechi haivutii. Kwa sababu utacheza na Makolo, shabiki anaruka viunzi, anaenda kufukua sijui nini, sio mara shabiki eti anaenda kufanya.
Anaenda kuondoa vitu pale. Lakini imelipa.
Inalipa nini ushamba? Brother, ule ni ushamba.
Ushamba, ushamba. Ushamba. Ushamba.
Yaani nikwambie mimi, kama watu wanashindwa kusema, mimi nasema ule ni ushamba na mnakosesha usalama wa wachezaji kiwanjani. Yaani kama kuna mchezaji yuko kiwanjani anacheza mpira, anawaza muda wote shabiki wa Kolo ataingia uwanjani aenda kamletee noma. Leo mnasema watu waweka vidude kwenye magoli. Watu wanaenda kuvukua magoli. Kesho utaambiwa mchezaji anailizi kiunoni. Shabiki ataingia ndaka msachi mchezaji kiunoni. Kesho utaambiwa mchezaji kavaa kidude katikati ya miguu huko kwenye njumu. Utaenda kumvua mchezaji njumu. Ule ni ushamba blaza, na ukiendelea
Shamba sana.
kulelewa, ule ni ushamba ambao utakuja kuleta vurugu kiwanjani. Shabiki abaki shabiki kwa shabiki. Tukae nje huku tusomee, tushangilie. Ndio kazi yetu. Tukimaliza hapo tucharulane. Hiyo ndio kazi ya shabiki. Shabiki unapofikia hatua ya kuingia kiwanjani kwenye pichi. Nyie mmeona mechi na Marumo wale nani amini Jwaneng Galaxy.
Jwaneng.
Shabiki kaingia uwanjani Benjamin Mkapa. Kamwaga maji uwanja mzima, mtu anajogging anacheka. Mnasema mtu anatetea taifa. Mmemwachia leo kapata uhuru wa kuingia Chamazi mechi ya ligi kuu. Kuna siku ataingia kwenye dabi tutaumizana.
Kuna siku ataingia.
Kwenye dabi.
Sisi ni Yanga Afrika. Sisi ni Yanga Afrika. Sisi timu yetu tunaijua vizuri.
Nyie hamlei.
Hatulei uozo ule. Yaani kama kuna shabiki wa Kolo amejiandaa, anajua dabi inakuja, eti aingie kwenye pichi. Kama mtashindwa kuzuia sasa hivi, tutaumizana uwanjani. Zuieni mapema. Hiyo nawaambia mimi, zuieni mapema. Mmelea ugonjwa mechi na Jwaneng Galaxy, mmeenda kulea ugonjwa Chamazi.
Pacome
Ule ugonjwa ukija kuingia mechi dhidi ya Yanga, watu wataumizana uwanjani.
shingapi?
Benjamin Mkapa.
Mnajifanya bodi ya ligi hamjui alofanya vile ni nani, kwa sababu hajavaa jezi. Na atakuja kufanya hivyo kwenye mechi ya Yanga.
Pacome.
Akija kufanya kwenye mechi ya Yanga, mtamjua baada ya kushughulikiwa na mashabiki wa Young Africans.
Ngoja niandike Pacome kwanza hapa, niandike Pacome.
Sawa sawa. Godi anaandika Pacome huyo, sawa. Godi, umezungumza kwamba hii ni dabi yenye mvuto wa Dar es Salaam dhidi ya Azam. Tuje kwenye pitch. Babu Zaka jana, mkuu wa idara ya habari wa Azam akasema mkiingia kwenye mfumo mnakula 7.
Hatuwezi.
Wamewahi kumuingiza kwenye mfumo nane? Sisi tushaingiza kwenye mfumo watu wengi. Tumepiga zaidi ya timu 8 goli 5-5. Yeye ajichanganye aone. Kitu ambacho namuonea huruma ni kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye Kwaresma. Kitu ambacho anatakiwa kufanya mpaka sasa hivi ni toba. Wafanye toba kwamba Yanga ndio klabu kubwa kuliko klabu zote ambazo wamewahi kukutana nazo kiwanjani. Hiyo ndio toba ambayo wanatakiwa wafanye Azam. Tofauti na hapo, yani shughuli ambayo watakutana nayo uwanjani, Babu Gamondi anaga masiara. Ukijichanganya unakula nyingi. Na sisi tulikuwa tumepanga leo tuwafunge goli 2 goli 1. Ila wakileta dharau wakaingia kwenye mfumo, hii mechi ndio kipimo chetu dhidi ya Mamelodi. Yaani tunafanyia mazoezi. Si kwetu sare sawa, ushindi mdogo sawa. Muhimu leo ni kulinda kutokufungwa basi. Kwa hiyo kama Babu Zaka hajapewa taarifa, mwelezeni, mwambieni hii ni Yanga na tuko kwenye mazoezi. Sisi hatuchezi na Azam kama mechi, sisi tunafanya mazoezi. Mechi tunayo mbele, tunajua si mechi yetu. Kwa hiyo kaingia, aingie vizuri kwa hekima na adabu. Asipoingia kwa adabu, shughuli anayo, anakutana na goli nyingi.
Sawa sawa. Bwana Godi Yanga, mimi nikutakia mchezo mwema.
Asante sana, niko na Pacome Zouzoua.
Pacome.
Pacome mwanangu, leo mwendo wa mwendo wa kuvimba.
Wakuvimba. Wakuvimba.
Yaani leo tunampiga mbili tu bwana, mbili mwanangu.
Leo goli ngapi? 2.
Sio
Wow, una baya mwanangu.
Hebu ipige vimba, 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 Korobose vimba, si.
vimba, vimba. Yaani leo tunavimba tu kumama.